Matukio ya jana katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, yameweka peupe uhalisia wa hali tete kisiasa mlimani, huku muda wa Rais Uhuru Kenyatta mamlakani ukielekea ukingoni. Licha ya eneo la Mlima Kenya kuwa na ukwasi wa kura, limejipata katika hali isiyo ya kawaida kisiasa bila mrithi wa moja kwa moja kuchukua usukani kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Ingawa rais amesisitiza atatoa mwelekeo wa ngome ya Mlima Kenya kisiasa, mapatano yake na kinara wa ODM Raila Odinga mwezi Machi mwaka 2018 na kuyumbayumba kwa uhusiano wake na naibu rais William Ruto yameonekana kuliacha eneo hilo kwenye njia panda kisiasa. Ingawa kaunti ya Nyeri imeshuhudia visa kadhaa vya mikaruzano ya kisiasa kati ya mirengo ya Tangatanga na Kieleweke katika chama cha Jubilee, ni kaunti ya Murang'a inayoonekana kusheheni mihemko na patashika za kisiasa.
Kwa hivyo mtu asifikirie ati next time utafanya mkutano ya kuja kuleta furugu, ukuje ulete furugu na utuletee watu na sisi tuondokee. Kazi yetu ni kulinda amani ya watu wetu wa Murang'a.
Kisa cha jana kikidhihirisha uhalisia wa mazingira ambayo eneo la Mlima Kenya limejipata kisiasa.
Na tunajua ni kina nani wamekuwa wakileta vurugu. Na sasa tumesema hatutaogopa kwenda kwenye zile function, msipotuita tutakuja. Na tukikuja tunataka amani.
Wabunge Alice Wahome na Ndindi Nyoro ni mashabiki sugu wa naibu rais, nao gavana wa Iria Seneta Irungu Kang'ata, mwakilishi wa kike Sabina Chege na wabunge Muturi Kigano, Peter Kimari, Mary Waithera wa Maua, Nduati Ngugi na Ruth Mwaniki wakiegemea kambi ya Kieleweke.
It's so bad that since 1992 we have had political violence in this country. 92, 97, 2007, 2013 and 2017. But now for the first time, that violence is now being visited in Murang'a County and the larger Mount Kenya region.
Mwezi Machi mwaka huu, gavana wa Iria alivamia mkutano uliohudhuriwa na Ruto kuzima kile alichodai ni mashambulizi dhidi yake. Mwezi Septemba mwaka jana, Nyoro alikabiliana na mbunge maalum Maina Kamanda katika kanisa Katoliki la Gitui kwenye patashika ya mirengo pinzani ya Jubilee.
Nilisikia jana walisema tarehe 16 wako Mathioya. Waambiwe katika mkutano wa Mathioya gavana Wa Iria ndiye atakuwa MC, ama Irungu Kang'ata ama Wanjiru Chege, na sisi zote tutakuwa hapo.
Yote 9 10 ni utekelezaji wa masharti mapya aliyotoa gavana Wa Iria kuhusu hafla zote atakazohudhuria naibu rais katika kaunti ya Murang'a na iwapo waandani wa Ruto watazifuata au la. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.